Hi guys, mambo vipi? Kama kawaida, huyu ni Njau wa Qatar. Na mimi kama Njau wa Qatar nimeona watu wamekuwa wakiniuliza, Njau, kwani uliendaga wapi? Na mimi niko tu hapa, ni venye tu nilisema nitulie tulie, alafu nikasema nikitulia tulia labda kichwa yangu itarelax, lakini ni Facebook tu. Facebook unaona nikirudi kitu na huko July, August, September na huko next year, kwa sababu walinifanya hiyo kitu ya kunihakia account. Sasa hiyo kitu anytime, by the way, anytime naingia Facebook naona status zenye zilikuwa zinawekwa. Sijui kama saa hii bado wanaweka, although naona watu wakinitumia message. Nimekaa sana bila kuingia Facebook. Nikiona hiyo picha yangu kwa hiyo account, alafu naona hizo vitu wanaweka kwa status, hiyo kitu inaniuma. Nikasema hii unajua ni nini? Facebook kaliwali, nikajitoa. Kwa hivyo by the way, sasa hiyo hata unaweza ona ni kama najaribu kufake tu smile tuone kama niko sawa, lakini mimi bila Facebook si yuko sawa. So I am trying to refresh my mind, to refresh and to overcome that thing, kwa sababu sasa kuweka noodles kwa Facebook yenye ilikuwa imegrow hivyo, Facebook yenye ilikuwa inasaidia watu wengi hivyo, Facebook ilikuwa watu wananunua ploti, watu wanasaidika, wasichana, tunajaribu kupigana na fake agent. Lakini sasa mimi Mungu naye ni nani, niko na platform ingine, niko na social media ingine ya YouTube. Kwa hivyo kama unataka kunitaka, kama unataka kuona video zangu, kama unataka kujua kitu yangu yoyote yenye inaendelea, sasa ni mambo na YouTube peke yake. Video yote yangu itakuwa ikikuja YouTube, mambo na Facebook mimi ni kama nimeaga, ni kwa heri basi mpaka next year September huku. Lakini kama nitarudi, si watu watajua tu nikirudi. But for now mimi hata hiyo app ya Facebook haiko kwa simu yangu, si kuilog out, nilidelete. Hata siwezi install tena Facebook, ni messenger. Kwa hivyo kama unanitumia messenger hunipati, kama hunipati Facebook ujue ni mimi ndiye nilitoa. Sasa mimi nimebaki tu na ka YouTube, Instagram na TikTok. Na hata huko siposti sana. Ile video zangu nitakuwa tu nikiposti sana sana YouTube. Kama kuna kitu nataka tusaidiane ni YouTube. Kama kuna ka video ya ka comedy ni YouTube. Kama kuna advert ninafanya ni YouTube. Sawa. God bless you so much guys. Mimi nawapenda sana. Najua pia Mungu ananipenda, lakini sijui venye kulienda hiyo account ikahackiwa, but anything that happened happened with a reason. Only God knows why. So I don't have to blame God. I don't have to question God, because usiwahi uliza Mungu swali ati kama na madharau, but you can go down deeply and talk to your God and ask God why. But God, I know you have a reason and I know you have a good future for me. So maybe kuna kitu iko mbele yangu, but only God knows. Kwa hivyo mimi kama unataka kuniona hata Facebook, by the way, hata watu wa WhatsApp kama mmenotice, mkinitumia message I am not replying to anybody. Aki, I am not replying kwa sababu niliona kama kuna watu ni kama watu wana, unaona venye nani alifanya Judas, kunaitwa aje? Kuna watu bado ni mabesti labda wananisulubu. So mimi nikasema sasa hii hata sina nguvu, mimi sina nguvu, sina uwezo. Hata ukiniangalia tu hapa, kazi yangu sasa ni kukunywa tu maji, na sikunywi maji kidogo, hii kikombe yote nakunywa maji moto, hata roho yangu itulie. So kwa hivyo kama hunioni usikasirike ama useme ati nini, hapana. Usidhani ati nilikufa, mimi bado niko uhai, niko hapa tu. Ni venye tu nilikufa kimawazo kidogo, nikakufa moyo kidogo kwa sababu ya hizo noodles. Hizo noodles zinanipea stress. Lakini na nilikuwa nimedelete mpaka picha hiyo mbwa mwitu akarudisha. But as I have said, everything happened with a reason. Ni sawa tu. God know why.
YouTube sasa, Facebook sioni nikirudi hivi karibuni. Ah, thank you.